Kuna compressor ambayo inayotumika katika Vitz ndio inaongoza kwa ubaridi, zinaingiliana katika gari hii ya IST. Wengi walionunua IST lazima waweke compressor ya Vitz, na compressor hiyo ya Vitz sio unachukua tu unaenda kumpa fundi. Kumbuka, anaweza akakufungia asikuwekee hizo balance ambazo za kuweza kuupata upepo vizuri, akakuingiza shoti. Lakini ukija Emajto TZ Auto Paint watakuwekea balance nzuri ambazo zinazokaa, ambazo ni sensa za kujua huu baridi ukitoka, umeshanielewa, unaupataje katika venti zako. Lakini sio kuwa unafungiwa tu unakwambiwa ondoka. Kumbuka IC zinakufa nyingi, wanaweka hiyo compressor ya Vitz, lakini nazo zinakufa. Kwa sababu gani? Watu hawajui kuwa compressor kuwa nazo zinawekwa oili kama injini, kama gearbox zinawekwa zile. Kwa hiyo ukitembea ndani ya miezi mitatu minne, jua kabisa IC yangu ninatakiwa nikaimwage oili. Sasa mtu anaweza kusema IC inamwaga oili nini? Kwa sababu hauna elimu hiyo, unabidi uje Emajto ili uweze kuona ile oili yenyewe inayofanya kazi katika ile pump ya compressor, mule ndani kunatumia oili. Sasa kwa sababu wengine hawajawahi kugundua, wanajaza tu, anajua gesi. Saa nyingine sio gesi, saa nyingine ni oili imepungua. Kwa hiyo ile oili ikishapungua, kinachosababisha ile gesi inaisha, ile gesi inaungua, kwa maana ile pampu inakuwa inatoa kama kitu imekosa ulainishi, unatoa kama kitu kama moto vile. Kwa hiyo ile gesi inapokuwa inagusa, unakuta inaungua ile gesi. Kwa hiyo ndio maana unakuta kuna kitu kinachoitwa utambi unaokaa katika kondesa mbele. Ukiitoa ile utambi katika kondesa mbele,